Lissu akaendelea kumdodosa John Mnyika akasema, sasa endelea hapo. Mnyika akasema niliona pia vyombo vya habari vya Azam na vingine. Katuga akaingilia akasema hicho kielelezo cha mahakama hajaomba kurefresh memory. Mheshimiwa Lissu akasema, waheshimiwa majaji, kama anaona hilo ni shida basi naliondoa tu. Lissu akasema, sasa shahidi, hii tuhuma wewe unaionaje? Mnyika akasema hiyo ni tuhuma ya uongo, ni tuhuma ya kumbambikizia mtu kesi. Lissu akasema wakati mnatuma hizo taarifa kwa wao waandishi wa habari, mlituma maelekezo mengine ya waje na nini na waje na vitu gani? Mnyika akasema hatukuambia waje na chochote, hatukusema waje na peni na karatasi wala chochote. Lissu akasema imetolewa maelezo kwamba walikuja na kamera hapa mahakamani, sasa wewe unasemaje? Ajuaye akasema naomba arifrezi hilo swali. Lissu akasema sitapoteza muda, imesema kuwa mimi ndo nilirusha matangazo, wewe unasemaje? Mnyika akasema Chadema tunaamini katika uhuru wa vyombo vya habari, kwa hiyo hatuwezi kuwaingilia waandishi wa habari, walirusha wao na sisi hatuhusiki. Lissu akasema kwa hiyo ilikuwaje siku ya hiyo tukio? Mnyika akasema sehemu ya kwanza vyombo vya habari vitahusika na sehemu ya pili tutabaki viongozi na watia nia kwa muda mfupi. Lissu akasema hiyo sehemu ya kwanza ni ipi? Akajibu ni ile hatua ya awali ya maelezo ya viongozi wakuu ambao ni mwenyekiti, makamu wake na manaibu katibu wakuu, akawataja kwa majina wote. Lissu akasema sasa waeleze majaji lengo la kuwaalika waandishi wa habari lilikuwa ni nini? Mnyika akasema wachukue habari na kufikisha kwa umma swala linalohusu madai yetu ya mabadiliko ya kikatiba na kisheria na ya kuwezesha uchaguzi huru na haki chini ya kauli mbiu ya no reforms no election, bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Lissu akasema tena, unaposema hotuba ya mwenyekiti ilikuwa ndefu zaidi unamaanisha nini? Mnyika akasema mazungumzo yalikuwa ni takriban masaa 3 na katika muda huo mwenyekiti alizungumza zaidi ya masaa 2, alizungumza mwenyekiti wa chama cha taifa. Lissu akasema hayo mazungumzo ya mwenyekiti ya masaa 2 yalihusu nini hasa? Mnyika akasema mwenyekiti alizungumzia historia ya madai ya kutaka mageuzi ya kikatiba, kutaka uchaguzi uhuru na haki, na kuanzia kabla wakati wa tume ya rais iliyokusanya maoni ya mfumo wa vyama vingi almaarufu tume ya Nyalali kati ya mwaka 1991 na mwaka 1992. Akazungumzia mapendekezo ya tume hiyo kutaka kuandikwa kwa katiba mpya na kufanyika mabadiliko ya kikatiba ya kuwezesha uchaguzi huru na haki, namna yalivyokataliwa na serikali ya chama kimoja CCM. Na akaendelea kuelezea juu ya madhara ya kutofanyika kwa mabadiliko hayo toka mwaka 1995. Akaelezea maoni ya tume nyingine na kamati nyingine zilizoundwa kuelezea masuala ya kikatiba kuhusu uchaguzi. Akataja tume ya Kisanga, kamati ya Bowman na tume ya Jaji Warioba ya mwaka 2014. Mnyika akaongea akaflow sana, useminari ni mwingi, nidhamu ya kutosha na madini yanamwagika sana. Mwenyekiti pia alieleza namna CCM walivyotumia wingi wao kwenye bunge la katiba na kutumia wingi wao kujaribu mchakato wa uchaguzi. Pia alielezea madhira ya uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2019, uchafuzi wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 na namna ambavyo mawakala wetu walifanyiwa kuondolewa vituoni. Pia mwenyekiti alielezea kuhusu hatua ambazo chama kilichukua baada ya uchaguzi huo ambao baadhi ya wanachama walifungwa gerezani, lakini ni uchaguzi ambao watu wengi wetu walipigwa sana wakiwa wanadai haki kutendeka. Sasa chama chini ya uongozi wa mwenyekiti Mbowe kilichukua hatua mbalimbali kukabiliana na hali hii ya kipindi hicho, na hatimaye baadaye mwenyekiti Mbowe alipewa kesi ya ugaidi kutokana na msimamo wetu na wa chama wa kudai katiba mpya, na alikaa rumande kati ya mwaka 2021 mpaka mwaka 2022. Na alipotolewa baada ya kesi yake kufutwa, yalianza mazungumzo kati ya Chadema na upande mmoja pamoja na CCM serikali upande mwingine. Mnyika anaendelea kujenga simulizi ya utetezi kwa undani. Anasema kwamba hakuna maelekezo yaliyotolewa kwa waandishi kuhusu vifaa. Chadema haikuingilia kazi ya waandishi. Mkutano ulikuwa na sehemu mbili, ilikuwa ya hadhara kwa ajili ya viongozi wakuu na ya ndani kwa ajili ya viongozi pamoja na watia nia. Lengo la kualika waandishi ilikuwa ni kupeleka ujumbe wa no reforms no election kwa umma, na hotuba ya Lissu ilidumu zaidi ya masaa 2 na ilikuwa ni historia ndefu ya madai ya mageuzi ya uchaguzi tangu tume ya Nyalali hadi matukio ya mwaka 2019 2022. Mnyika anazidi kuflow na anazidi kujenga picha kwamba mkutano wa hotuba vilikuwa sehemu ya harakati za kisiasa za kudai mageuzi, si mpango wa uhaini. Ilikuwa ni sehemu nyingine ya ushahidi wa John Mnyika na utetezi bado unaendelea. Nini maoni yako kuhusiana na kauli alizozitoa John Mnyika Kwa kumtetea Tundu Lissu na kuweka wazi jambo ambalo lilikuwa linaendelea na uwazi wa kesi hii ambavyo mpaka imefika hapo sasa hivi. Amechambua tukio zima la mkutano huo na kuelezea kwamba huo mkutano ulikuwa na vipengele viwili. Kwanza kulikuwa na mkutano wa hadhara ambao waandishi wa habari waliitwa, lakini wa pili ilikuwa ni mkutano ambao hakuhitaji waandishi wa habari, kwa hiyo ulikuwa ni kwa ajili ya watu wa ndani pamoja na watiania waliokuwa wanagombea nafasi mbalimbali kwenye uchaguzi wa mwaka 2025.